Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Zungumza maudhui hii, lakini imani ieleweke na Muislamu katika ule upana wa kueleweka, isije imani ikaeleweka anavyotaka yeye mwenyewe mtu, kwamba anatamka la ilaha illa Allah, anatamka shahada ya pili Muhammadun Rasulullah, ikawa tayari amejihesabu yeye ni mu'min. Bado hajaweza kuwa mu'min mpaka vitendo vyake vitakaposadikisha anayoyasema, hapo ataweza kuambiwa yeye ni mu'min. Kwanza anaanza mtu kuwa Muislamu kwa kutamka shahada hizo, na anasalimika roho yake au damu yake kumwagwa. Na sasa kishakuwa Muislamu, basi amali zake zinaanza kukubaliwa na akapata thawabu, kwani kabla ya kusilimu alikuwa hawezi kupata thawabu. Lakini darja ya imani ni darja nyingine kabisa na iko juu zaidi kuliko Uislamu. Binafsi ya ibada ya saumu Mwenyezi Mungu ameianza alipoifardhisha kwa kuwaita waumini kwanza. Si kila mtu ambaye anaweza akaingia katika ibada hii. Ni ibada ngumu, ni ibada nzito. Ibada hii ina sharti ambazo zinamfanya mwenye kuingia kwenye saumu azitekeleze. Miongoni mwa sharti hizo ni kujizuilia na yale yote ambayo yanaifanya saumu kubatilika. Katika hayo ajizuilie na kula, ajizuilie na kunywa, ajizuilie na ulimi wake usitamke maovu, ajizuilie macho yake yasiangalie maovu, ajizuilie masikio yake yasisikilize uovu, ajizuilie miguu yake asende pahala paovu, aizuilie mikono yake isikamate vitu viovu, ajizuilie na kila kitu ambacho kitaifanya ibada ya saumu ibatilike. Mambo ya kujizuilia kama hivyo hawezi kuyafanya ila lazima awe mu'min wa kweli, na wala asiwe amedanganya katika imani yake. Kwa hivyo tutakuwa tukiogelea katika bahari ya haqiqatil imani. Hakika ya imani ni kitu gani? Wa alamatihi, na alama zake. Hayo ndiyo ambayo tutakuwa nayo katika maudhui hii, na inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atubarikie katika nyoyo zetu na akili zetu na masikio yetu, atie nuru mahala mote humo, ili tuwe tunaisoma imani na baadaye ilete natija, itoe matunda imani, iwe mtu ni mkweli katika jambo aliloliamini. Falaisa al-imanu, basi haikuwa imani bitahalli, kwa kujipamba mtu kwa mavazi au kwa kujitia manukato. Ni katika sehemu ya usafi. Uislamu umeamrisha mtu awe safi, lakini kwa upande wa imani mambo hayo sio alama ya imani, kwamba mtu ukimwona maridadi sana ujue hii ni muumini sana. Pengine sivyo ilivyo. Wala bitamanni, wala haipatikani imani kwa kutamani. Walakinahu, lakini hiyo imani ma waqara fil qalbi, ni jambo lilothibiti katika moyo. Wasaddaqahu al-a'malu, na ikawa vitendo vinasadikisha imani hiyo aliyoitamka mtu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, lima taquluna, mbona mnayasema, ma la tafaluna, yale msiyoyafanya. Lima taquluna, kwa nini mnasema, ma la tafaluna, Maneno ambayo hamfanyi vitendo vyake. Mnasemaje la ilaha illa Allah halafu msitekeleze haki ya la ilaha illa Allah? Kwa nini mkatamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah na halafu msimfuate mtume huyo katika yale ambayo amekuja nayo? Imani gani hiyo ya kumtambua mtume kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu halafu usimfuate katika alokuja nayo? Kabura maktan, ni ukubwa wa ghadhabu, ni ukubwa wa chuki na uchukivu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu, kwa kule nyinyi kusema, ma la tafaluna, mambo ambayo hamyafanyi. Jambo hilo la kusema bila ya kutenda imekuwa ni kabura maktan, ukubwa wa chuki. Allahu yamkutu, Mwenyezi Mungu anachukia alqaulu bila amal, neno bila ya vitendo. Maana ni dalili ya uongo, unamdanganya unaomwambia. Kabura maqtan inda Allah, ni ukubwa wa uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu ma la tafaluna, kwa kule kusema nyinyi maneno ambayo hamyafanyi. Wal imanu sahihu, na imani iliyo sahihi, i'tiqadun bilqalbi, ni kuitakidi mtu kwa moyo wake. Lazima kwanza aitakidi ndani ya moyo wake. Wa nutqun billisani, tena inafuatia matamshi, kutamka kwa ulimi. Wa amalun biljawarihi, kisha baadaye sehemu ya tatu inafuatia ni kutenda matendo kwa kutumia viungo vya mwili wake binadamu. Imani hii ina siri kubwa. Kitu kiitwacho imani kina siri kubwa. Siri yake ni ipi? Yazidu bitaati, imani yako inazidi kwa kufanya mambo ya taa sana. Unapomtii Mwenyezi Mungu na kumtii mjumbe wake, basi hiyo ndiyo bei ya kununulia kitu kiitwacho imani. Haitaki uwe na pasipoti wala visa ya kuingilia nchi ya ng'ambo kwenda kuitafuta imani. Hapo hapo ulipo, na ukiwa nacho cha kununulia, na cha kununulia ni matendo. Kama kuna pesa taslim unanunulia imani, basi ni matendo. Yazidu, imani huzidi, bitaati, kwa matendo ya taa. Wayankusu, na imani hiyo hupungua, bilmaasi, kwa maovu yakifanywa. Hii ndiyo siri ya imani. Ukikaa kitako ukajichunguza ukajipeleleza, basi utajiona mwenyewe bila ya kutumia mapendeleo. Siku utazokabili mambo ya taa sana, utaona imani yako inakuwa na ingezeka, unabadilika binadamu. Na we mwenyewe moyo wako unauona mwepesi, unafurahi kila ukifanya jambo jema. Na siku unapopunguza taa, unapojiweka kando katika mambo ya taa, hata hutaki kusikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayasema na mtume wake, utaanza kujiona unapoteza imani kidogo kidogo, hatua baada ya hatua, na ni kwamba unaanza kuwa muflis, unafilisika. Na imani hiyo inashuka na kupungua kwa maovu. Haikubali kabisa imani kukaa kwenye moyo. Moyo hautaki, unaifukuza imani ambayo yule mwenye kuamini anafanya maasi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuwekea ibadati mbalimbali hizi, ndani yake mna mambo ya kuinyanyua roho kuipeleka pahala pake Mwenyezi Mungu alipopataka. Na kwa upande wa pili ziko faida nyingine vile vile za muamalati katika mujtamaa wa Waislamu wanaoishi pamoja. Ndani yake wanafundishwa namna ya kukaa na watu wenzako, uwatendee vipi, mbali ya roho yake mtu kusafika kwa upande wa Mola wake. Basi hizi ibadati hizi zinaturejesha katika matukufu ambayo tumeyapuuza, tumeyaacha.
Na ndiyo maana wakaona tunakaribia sasa kwenda katika saumu. Saumu hiyo itatulea vizuri sana ikiwa tutaingia kwa imani, itatulea saumu na itatufikisha katika daraja kubwa sana za imani, endapo yule mfungaji atakuwa ni muumini wa kweli, hadanganyi katika imani yake. Lahu, inayo hiyo imani, arkanun sita, nguzo sita. Nguzo zake imani mashuhuri sana kwa kila Muislamu tangu alipokuwa chuoni anaelewa kwamba imani ina nguzo sita na Uislamu una nguzo tano. Hayo mambo maarufu kwa kila Muislamu, lakini bado haijatambulikana nini maana ya imani ya kila nguzo katika sita hizo. Bado kabisa maana yake iko mbali. Yataka mtu aingie kwenye vyuo kila mara kujua al-imanu billahi, vipi kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na nini maana ya kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini wajumbe wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi, na kuamini uwezo wa kupatikana kheri yake Muislamu, wa sharrihi, na shari yake, viko katika mikono ya Mwenyezi Mungu, ndio kwenye asili. Walahu bid'un wa sab'una, na imani ina sehemu zaidi ya 70, au bid'un wa situna, au sehemu zaidi ya 60. Shu'ba, shu'ba ni sehemu. Imani imegawanyika katika sehemu za daraja zaidi ya 70 au zaidi ya 60. Alaha, sehemu iliyo juu zaidi katika hizo 70 na au 60 na, qawlu la ilaha illa Allah. Tukufu zaidi katika mambo ya imani katika sehemu zake 70 na kitu, kubwa zaidi ni tamko la la ilaha. Kubwa zaidi ni tamko lako Muislamu utapotamka kwa kukataa, unakanusha la ilaha, hakuna muabudiwa anayefaa kupewa heshima ya ibada, unakataa katakata. Basi uwe mkweli kwamba hakuna kuabudiwa, na sheti uelewe nini maana ya ibada. Pale ulipokataa hakuna muabudiwa, uelewe nini maana ya ibada. Itakuwa hujakataa chochote endapo utakuwa unawaabudu hao unaoabudu, huku umekataa halafu unafanya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia, lima takuluna ma la tafaluna, mbona mnayasema msoyafanya? Au lima takuluna, kwa nini mnayasema maneno ambayo ma la tafaluna, msiyoyafanya. Kabura maqtan, ni ukubwa wa uchukivu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu ma la tafaluna, kwamba nyinyi mnasema maneno ambayo hamyafanyi. Jitahid Muislamu, kila ukitamkacho katika ulimi wako ni kwamba unakuwa mkweli katika ulilotamka, na halafu unafanya kwa mujibu wa matamshi yako unayotamka. Ukimwambia Mwenyezi Mungu katika swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuwa mkweli kwamba ni wewe tu. Kiswahili tia tu, na kama hukutia tu kwenye iyyaka, basi maana inakuwa imepungua, kwani kama hukutia tu huenda ikaeleweka kwamba baadhi ya wakati unaweza ukaenda kuabudu wengine, lakini kwa sasa hivi unaabudu Mwenyezi Mungu. Hapana, iyyaka naabudu, ni wewe tu ambaye tunakuabudu. Na Mwenyezi Mungu ametaka aabudiwe peke yake kwa kumfundisha mja wake matamshi haya ayatamke ndani ya ibada ya sala, iyyaka. Jumla hii Inaitwa na wanavyuoni wanahau ni jumlatun ismiyatun, maana imeanza kwa iyaka. Angetaka Mwenyezi Mungu angetumia maneno naabuduka iyaka, tunakuabudu wewe, lakini iyaka naabudu. Na jumla ikianza kwa ismu inafidisha lilistiqrari wathabati, kuliko jumla kama itakuwa fiilia, inapungua uzito. Iyaka ni wewe tu peke yako, naabudu, sisi tunakuabudu, wa iyaka nasta'in, na wewe tu Mwenyezi Mungu peke yako, peke yako ndiyo ambaye tunataka msaada kwako. Uwe mkweli Muislamu katika kauli hiyo, uwe mkweli, wala huwezi kumdanganya yule ambaye unamwabudu. Kama utamwambia hayo kiasi cha kumridhisha apate kufurahi, kumbe wewe una yako mengine, kumbe wewe una waungu wako wengine, kumbe msaada wako katika mambo yasiyowezekana kufanywa na kiumbe yoyote ila Mwenyezi Mungu, kumbe unapo pahala pa kutaka msaada huo. Kwa hivyo bado kabisa katika nguzo sita za imani hatujaelewa waumini nini maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na wajumbe wake na siku ya mwisho, na kuamini uweza wa kheri yake mtu na shari yake kwamba unatokana na Mwenyezi Mungu. Imani, ndugu Waislamu, tutaishi katika maudhui hii huku tukitafuta kwa udi na uvumba, kila mmoja anawinda imani aipate, maana ukiipata imani ndio ushafanikiwa, na ni kitu ghali sana imani. Uisikie hivyo hivyo katika mashikio yako, ni kitu ghali sana kukipata na kina tabu sana, ila uwe na cash ya kununulia, nayo ni al-a'malu, uwe na vitendo vyema vya taa, utaweza kuinunua imani kwa kiwango chochote kile ambacho unakitaka, utaipata. Utaona inamiminika kwa wingi katika moyo wako, mazali unayo matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Alaha, katika sehemu hizo 70 na iliyo tukufu zaidi katika sehemu hizo ambayo iko juu, qawlu la ilaha illa Allah, ni neno lenye maana ya kukanusha. Hivi unakanusha binadamu kila ukiazini ashhadu an la ilaha illa Allah, unakataa katakata. Hivi unakanusha ewe Muislamu unaposwali na ukasoma atahiyatu pale kwenye shahada, unakataa katakata kwamba anapatikana muabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na baada ya kukanusha unathibitisha hapo hapo. Unakataa kuwepo muabudiwa mwingine, lakini unathibitisha ila isipokuwa man Allah. Unamthibitisha Mwenyezi Mungu peke yake ndo kuabudiwa, huku umewakanusha wote, halafu unamthibitisha mmoja peke yake ndiye wa kuabudiwa. Ama tamko hilo ni tamko lililo juu zaidi katika mambo ya imani. Ukiamini hivyo umeamini kitu kikubwa sana, na ni ghali, tena ghali sana, mtu kukubali kwamba hakuna wa kuabudiwa ila Allah, kitu kigumu kigumu sana. Utaona ugumu wake ndani ya maudhui tukiendelea, utakuja kuona kwamba kumbe kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake ni jambo gumu zito. Wa adnaha, na jambo la chini zaidi katika sehemu 70 na au 60 na sehemu za iman, khitilafu ya 70 na 60 na imekuja kwa mujibu wa riwaya zilivyotofautiana, lakini sisi bora twende katika nyingi, 70 na ndo uzuri. Wa adnaha, na ile iliyokuwa ya chini zaidi katika mambo ya imani, imatatul adha, Mtume kasema ni kuondosha udhia ani tariki, kwenye njia. Ni jambo la chini kabisa katika imani na faida yake lakini ni kubwa mno. Kama utaona kigae kina ncha kimekaa kwenye njia, ikupitie tu mawazo kwamba hapa huenda akatokea mwanangu mwenyewe niliyomzaa akaweka mguu wake hapa, gae hili likamzama kwenye mguu wake na likaleta sababu hata ya kukatwa mguu baadaye na kuondoka duniani kabisa. Ikupitikie hivyo. Na kama si mwanao, basi mtoto wa Muislamu mwenzako, basi chukua tabu, ondosha gae lile njiani, litafutie pahala ambapo litakuwa halina nafasi ya kumdhuru mtu. Na hivyo hivyo kila chenye kuudhi, mpaka maji machafu. Usiwakere watu katika matumizi ya njia. Wewe Muislamu, ukiwa hujafahamu hayo, itakuwa imani hujaielewa. Na kama ipo chache kwenye moyo kwa matendo kama hayo ya kusababisha maudhi njiani, maana katika sehemu ya mwisho ndogo zaidi ni kuondosha maudhi njiani. Je, mwenye kupeleka maudhi njiani anakuwaje? Ni kwamba kasababisha watu kuumia, kasababisha watu kumlaani. Laana unainunua sasa binadamu. Wakilaani binadamu, kumlaani aliyefanya maudhi njiani, basi laana zinakwenda pahala pake, zimestahiki. Mtume katamka, mwenye kufanya haja katika njia za watu au chini ya miti yenye matunda, watu wanakwenda pale kwa ajili ya chakula, yeye kenda kamwaga kifusi kibaya, kamwaga kinyesi pale, ni kwamba yujlibu laana, anajivutia laana. Wakilaani watu amelaanika kweli, wala haina haja hata kutafuta mvuje ukenda ukaunyunyiza kwenye kinyesi chake, hata hakuna haja. Ukishamlaani aliyefanya uchafu katika njia za watu na kwenye miti yenye matunda, basi kama utazipeleka laana mbinguni, basi mja kisha laanika. Huu ndo Uislamu ulivyo, na hivi ndo imani namna inavyotakiwa aifahamu mja wa Mwenyezi Mungu. Alaha, lililo kubwa zaidi katika imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Tumesema la ilaha, unakanusha Muislamu, sheti uelewe. Na unayemkanusha ni nani? Unakanusha kuwepo al-ilahu. Al-ilahu bimaana al-maabudu, muabudiwa. Na ibada uitambue ni kitu gani ibada. Usiukadhani ibada ni kuswali peke yake na kufunga peke yake. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa yanaingia ndani ya ibada. Kuomba haja yako katika mambo ambayo hafai kuombwa ila Mwenyezi Mungu ni ibada. Bali ibada, wanavyuoni wa tauhidi wanasema ismun jami'u, ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kila analolipenda Mwenyezi Mungu na akaliridhia limekusanywa kwamba limo ndani ya ibada. Kila analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa, kuomba ni ibada. Mwenyezi Mungu anapenda kutajwa, usiwataje wowote wale kwa namna ya kuwatukuza namna anavyotaka kutajwa Mwenyezi Mungu. Usimwite yoyote ya Ghauthul A'zam, ewe mwokozi mkuu, ila sifa hiyo iwe ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kama utampa Abdul Qadir Jilani rahimahullahu alayhi, na kama utampa sifa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ni kwamba sasa umewapandisha katika daraja za kiungu. Hakuna afaaye kuitwa ya Ghauthul A'zam, ewe mwokozi mkuu, wakati hata kuwepo mbele yako hayupo, unasema naye kisha kufa zamani, na unamwambia adirikni, niwahi, nidiriki mimi shida zangu. Ama hapo utakuwa unamuomba katika namna anavyotakiwa kuomba Mwenyezi Mungu, na utakuwa ni mushrik. Sasa yale uliyoyasema la ilaha illallah, hukuelewa nini maana yake.
Adnaha, na jambo la chini zaidi katika mambo ya imani, angalau basi kama huna makubwa ya kuyafanya Muislamu, uwe na kitu kidogo, imatatul adha, umeweza angalau kuondosha maudhi ani tariki, kwenye njia, angalau hilo, kwamba wapitaji watapita katika hali ya usalama wa maisha yao, unawaondolea maudhi ani tariki, njiani. Taib. Wal hayau, na jambo la kuona haya. Binadamu mwenye akili timamu, hatumzungumzi mgonjwa wa akili.